Thank you. Ongea.
Haya Jackson.
Ongea, ongea.
Haya, ngojeni niwaambie jirani, tumeona Shosho.
Okay.
Shosho alikuwa hapo live. Huyu DCI hata sijui ni nini anaongea. Alikuwa kwa live nyingine akafanya kuambiwa nani Shosho ni mgonjwa. Haya, akaenda. Yeye anakuja hapa kuambia ati ameenda huko sijui yani huyu kwenye akili yake huyu DCIO ni mchango tu yuko kwa kichwa chake, kwa sababu alipofika pale akuulizia, ndo huyo ashasema Shosho apelekwe private, bili iletwe, sijui nini na nini, badala aulize what's happening. Anyway, this is what happened.
Na mchango ilikuwa inaendelea please.
Shosho alikuwa mgonjwa for the last 5 days. Nimeongea na Shosho. Shosho mtoto wake ule kijana ambaye waliambia Felix aende, they will take over, pia ni mgonjwa, very very sick, amelala kando na ule kijana mwingine ambaye anafanana na private hospital. Shosho amedungwa sindano mbili na amepewa dawa. So Felix nikamuuliza, imekuwaje mpaka umefika kwa Shosho na the last time uliambiwa uondoke kwa Shosho? Akasema Cindy babe ndo amemwambia aende akamwangalie Shosho because Shosho walikuwa live na yeye, Shosho akilalamika akisema watu wamemtoroka, nobody is gifting her anymore, mpaka watoto wake wamemtoroka na yeye ni mgonjwa. Cindy akamwombea. So Felix ameniambia Cindy ndo amemwambia aende akamwambie akamwangalie Shosho, na because huyu Felix walikuwa wameenda mazishi na sio mbali kwa nani na kwao na kwa Shosho, akaenda akamtembelea Shosho na akapata kweli Shosho amepelekwa hospitali na ule kijana wake mdogo, wakaingia live. Wameingia live, mimi ndo nikauliza namba inapiniwa ni ya nani? Felix akasema ni ya Shosho. Ni nini inachangwa? Fruits. Walikuwa wanataka pesa za fruits. Kukatoka jamaa mwingine akasema Shosho amesema anataka samaki. So hiyo namba ilikuwa imewekwa Shosho achangiwe samaki na nini fruits, patia Shosho anything, kitu chochote. Felix ndo akapinio namba, but kusema ati sijui ati Shosho mambo ya pharmacy sijui atolewe kwa pharmacy, sijui DCI ametoka wapi na hiyo story, but Shosho ametibiwa, ako na dawa nyingi sana, nimezionyeshwa hizo dawa. So hivyo ndo iko. Huyu akuja kusema sijui yani amekimbilia tu hapo ndo watu wachange ndo aeke gari mafuta akimbie huko.
Guys,
Kwamba oh, Shosha kuje juu alikuwa hapa, tutakuwa tumechukua. Wacha wewe msaidie kivyako, chukua pink, team pink, sema tunataka kusimama na Shosh. Wacha wale wafanye kila kitu, sisi tukuwe tuna chipin pale. Jiondoe katika mambo haya ya saa yote. Ni wewe Lady Jacqueline unaongelewa, ni wewe unaongelewa tu, ni wewe tu, kichochote kibaya ni wewe. Hii ni mtego ambayo umeingia kinauka. Hii ni mtego imeingia kina Kolo. Hii mtego imeingia kina Evans. Hii ni mtego imeingia a lot of people kina anaitwa nani huyo kijana Fred, mnamwitaje huyo kijana tulifukuza hapo kwa Shosh? Eva, what's the name guys?
Felix.
Anaitwa nani? Kijana nimekaa hapo.
Felix.
Felix. Hii ni mtego ambao utajiingisha pale ndani. Shosh ameenda hospitali, ametibiwa, ame nini? It doesn't make any sense. Wewe saa hizi nimesikia watu wakiulizana kule, tangu Lady Jacqueline aende amewahi pigia Shosh simu. Shosh na Jacqueline, acha tuzungumze ukweli. Shosh hana damu yoyote na Lady Jacqueline bwana. Shosh hana damu yoyote na mimi bwana. Hmm? Nyinyi ambao mko mliangalia Shosh ya nyanya yangu ama nyanya ya mtu mwingine, tuacheni kubebesha watu mizigo ambayo hakuna. Unanielewa? So kama ile mzigo imechukuliwa pande ile ingine, Jacqueline, what you can do, let me call you that because hatuko koti. What you can do, my sister, it's only to support from afar. Basi kama unataka kuongelewa mambo yote negative, kuna watu kama sisi tukagi every time tunaongelewa negative. When will they see our good side? Because na naona sasa tutakuwa tuna force kwamba tunaletewa kitu fulani na sisi tunaleta. It was evident and you are there.
Si ati kwamba uonagi vitu zingine, unasikia umeona pale, ni kwamba hautakikani pale. Wacha wapeleke ile wakati wewe utaona yes, hii ni wakati wangu mzuri wa kwenda kuona Shosh, utaenda. You cannot leave your things na ulikuwa unajua takashawa Shosh ni mgonjwa nini na nini. Hii si mzigo yako, si mzigo yetu, unaelewa? Auka alikuwa ameambiwa aende akafungue live pale. Wacha wadili na hiyo Shosh, kama amepelekwa hospitali, that's it. Hiyo ndio maoni yangu Lady Jacqueline, naomba unichukie because mahali popote utakapoleta Shosh hapa itakuwa ni mchango. Mimi tumechoka na mchango, tumetukana na michango. I'm tired of us being associated, tunapataka percentage and I know very well I don't have that, I don't get nothing, nothing. You don't get nothing, unanielewa? But again, hata ile siku hata wewe mwenyewe utakuwa na shida, watu watakuwa na kuruka kwa sababu hawatakuwa kuamini kila kitu unadakia dakia, na hii shida yote inaletwa na kuna jamaa ameongea, anaitwa Jackson, ameongea ukweli hapa, amesema hizo vitu zote huwa zinaletwa na mtu mwingine tofauti. You don't do your judgment. This shit hata to fight, sorry, this thing we are not supposed even to be talking. Ungelenga waendelee.
Nikaongea na Filo nikamuuliza shida ni gani, akaniambia
Guys, nita drop watu wetu wengine. Nita drop some of you guys so we bring visitors.
The CEO, ngoja niseme kitu. Lady J, hiyo kesi haikuhusu. Venye ulikuwa unasaidia walikudharau, walikuongelea mambo mengi. Sasa hii wanaona umuhimu wako, avoid them. Alafu Lady J, niko na kesi inafaa tu.
Chocolate City, what happened? Chocolate City.
Hello.
Wait a minute. Chocolate City, what's going on? Hey, Chocolate City pia. Hey. Oh, how old? Choco, what has happened again? Ay, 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 ay. Aya, endeleeni. Chocolate City, I don't know what's happening with you.
Ngoja Lady J, tuko na kesi, sijui kwako hapa unafikia nani ndio wapate kesi wailete hapa. So mtanipea good direction, waangalie hiyo kesi kama inaweza letwa hapa.
Ni kesi gani?
Yeah. Hiyo kesi kuna msichana aliibiwa pesa na ako na evidence zote, so kesi ikiangaliliwa, na niliona hapa peke yake ndio hiyo kesi inaweza saidia huyo msichana. Yeah.
Msichana wa kuibiwa pesa.
Msichana aliibiwa pesa with one of TikToker, amefungua like ofisi yake ati anapelekanga wasichana nje. So msichana akaenda huko, ako na venye hata alilipa kwa bank, ako na kila kitu. So wamechukua, wameibia kama wasichana 10 hivi na wako na kila kitu evidence. So niliwaambia mngoje tuulize kwa Lady J kesi inapelekewa wapi, inaangaliliwa ndio iletwe kotini.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na huyo mwenye alikuwa anapeleka juu alikuwa anaitwa nani? Majuu alikuwa anaitwa?
Yuko hapa TikTok venye huyu msichana alikuwa anaongea kwa akaunti yetu, yule msichana akaona huyu anaongea kwa akaunti akaenda akamblock.
Aha.
So kama kuna vile mwenye anafaa apelekewe kesi, ni vizuri kama mimi Gigidola ni mrefer kwa huyo, alafu ailete muiangalie juu nikipeana more details itakuwa vizuri. Ni vizuri nyinyi hakuja awaelezee, muangalie kama mnaweza handle, then that is good.
Yeah. Aya, sasa unaweza mwambia akuje hata saizi atuelezee, sawa?
Yeah. Okay, wacha ni mute nimpigie ama naweza mpigia tu nikisikia I don't know.
Sawa. Sawa sawa. But for
Haya.
Jaji yuko somewhere.
now, we need to know about Shosho. We need to know about Shosho. What's happening with Shosho? Ako live bado ama ametoka live? Can you guys confirm?
So she's already out. She's out live.
She's out. And as DCIO, umempigia ama bado?
Yeah. DCI ameambiwa kwanza atachapwa.
what is happening is, ndo nilikuwa nakuelezea Shosho ni mgonjwa.
Mm-hmm.
Wakati nilifika hapo, I think live ilikuwa imeendelea, nikauliza what is going on, nikaambiwa ni mgonjwa, lakini alienda private hospital akapewa dawa, tukaonyeshwa madawa kama aina tano hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nikaambia Felo kama kuna any means anaweza mfikisha usi, kama ni chemist alienda apelekwe private hospital apimwe everything, then sasa tupewe bill tujue ni how much ama apimwe.
We need Shosho here. DCIO, hizo vitu zote unasema.
And then no, baadaye Shosho kidogo tu Shosho akasema yeye alienda private hospital na akapimwa na akaongezewa maji na akapewa hiyo dawa, so akasema ako poa, dawa ina respond vizuri.
Do we need Shosho here?
So wacha nimtafute bado.
Mtafute akuje hapa. Sawa?
Because at the end of the day we need to know what exactly is going on. Achaneni na yeye, hapana, we don't do that.
Before I go, ndio hii ya Citizen
Tuachana na yeye aje. Aya, Jackson ongea.
Saseni.
before I go.
Kwa sana.
Let me play hii ya Citizen dakika moja.
Ati she's sick, don't stress her please. This is where anaweza kupata msaada. Guys, acheni hizo nini story zenyu kindly. Aya, so DCIO, pigia Shosho kwanza, pigia Shosho kwanza.
Sawa.
Sawa.
Okay.
And I think the judge ameingia. I think judge wetu ameingia.
Lady J, utani drop Lady J upandishe nani judge huyu akishika
Thank you so much, Lady J. Can I talk?
No, it's okay, Gigi.
nitamripa hapa.
Gigi kaa tu hapo. It's okay. Jackson ongea.
Thank you so much, Lady J.
Yes.
And sisi kama watu wa Team Tapas ama watu ambao tuko hapa kwa life yako na watu wenye tunakupenda, followers wako, wakati Gigidola wameleta kesi hapa hivi, tunasikiza na pia tunaandika chini na tunaitia maanani, unaona.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Oh gosh.
Kumbuka DCIO amesema ya kwamba Shosho wa Nyarwendo ni mgonjwa, na kwa hiyo life kumekuwa kukisemekana ya kwamba ublokiwe kwa sababu ya kwamba wewe ni mtu mbaya sana, umemharibia nyota.
Yeah.
Lady Jacqueline, I don't know, sijui ni shida ni nini. Rafmuli hata ni thank God umefika. DCIO amekuwa na kesi hapa, kesi ambayo imemletea shida, na sasa hivi inasemekana Shosho ni mgonjwa. Lady Jacqueline, uliappoint nani kijana Felo, uliappoint Felo akuwe kama manager wa Shosho, na wamekuwa wakitengeneza pesa usiku na mchana. Na kumbuka wakati mliachana alikuwa amegenerate pesa nyingi sana kupindukia. Mbona Felo asichukue Shosho ampeleke hospitalini? Mbona aletwe kwa life yako ama apelekwe hospitalini, alafu DCIO anakuwa mtu wa kwanza wa kusema ya kwamba bili iletwe. Bili inaletwa namna gani na ili hali Shosho ana create pesa, amekuwa akitengeneza pesa mingi sana. Pesa kwani wawezi toa 1,000 2,000 Shosho aenda kutibiwa, na Shosho amekuwa tu live sahi. What is happening here guys? Lady Jacqueline, tafadhali, hii koti I think tujaribu kuavoid vitu zingine.
Wakichangisha, wakichangisha.
Shosho hafai kukuja hapa saa hii. Kama kuna kesi yoyote, pigia Felo simu nyuma ya tent, ambia Felo peleka Shosho kwa nini kwa hospitali, Shosho alipe bill na till, aweke pin bila Felo kuona na arudishwe nyumbani. Asikuje hapa. Rafu anachoka. Huyu jamaa hata halali. Rafu anapiga kelele, anapiga nduru usiku na mchana hapa. Huyu jamaa hata analalanga saa ngapi? Like seriously, hatuwezi tukaendelea mbele please. Wacheni tu tuendelee mbele. Kuna vitu mingi sana ambazo ziko pending. Kuna mashamba za watu zimeibiwa huku hivi, makampuni kubwa kubwa. Tuko na kesi mingi sana hapa tunangojea zianze. Shosho yeye aende aendelee na kazi. Au vipi guys? I hope nimeongea vizuri.
Yeah, so judge is here. Thank you, Jackson. And thank you for giving that submission.
Yes.
That's very important. Our very able judge, karibu.
Alafu
Karibu sana. Yes.
before mtu mwingine aongee. DCIO, wakati vitu zinaletwa hapa, usikuange mtu wa kwanza kukimbilia kusema kwamba ati Shosho apelekwe hospitali tuletewe bill. Saa hii Lady Jacqueline anapigwa vita kwa sababu yako. Wakati Lady Jacqueline alitoka ng'ambo, alikuwa live kwa airport, atafika. Hata kuna mabloga walikuwa wananitafuta wananiambia, Jackson, Lady Jacqueline anafika saa ngapi? Wakuwe kwa airport wamlaki, wakuje live. Hata watu wengine kama sisi turekod, hatukurekod. Siku moja ikaisha, tunangoja, tukuwa tunalala tukingojea uingie live. Alafu the following day umefika ukalala, the following day ukaingia live ukiwa unashukwa nywele smart sana, nywele ya brown. Wakati ulikuwa unashukwa na wanawake wawili hapo, Lady Jacqueline, huyu DCIO, wakati watu kwa comment section walikuwa nasema kanisa ioccupyiwe, DCIO alisema hapa hatuendi kuoccupy kanisa, hatuendi kuoccupy kanisa. Na wewe ukasikia anasema hatuwezi tukaenda kwa sababu hatujaletewa hiyo kesi. Wewe ndio ulimwambia no, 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 you cannot say that. Wewe unawaambia kama nani? Kama wanataka kwenda kuoccupy kanisa, wewe ni nani kusema ya kwamba hatutaenda? You are not the right person to say that. Na hapo ndio mahali shida ilikujia, kumbe alikuadvise vibaya na ukaenda kwa kanisa. Na hizi shida tuko nazo hapa, shida zenye tunatatua zililetwa na DCIO.
Ewe, guys, Jesus.
So tafadhali DCIO, tafadhali DCIO, wakati kesi inaletwa hapa, wacha jaji waamue, wacha watu wa vote. Mambo ya kusema kwamba mambo ya bili, wachanga kukimbilia sana mambo ya pesa. Lady Jacqueline anapigwa vita sababu ya pesa. Wachangeni, kama ni kuchangwa, watu wanapiga vote, wanachanga. Please. Utaharibia Lady Jacqueline. Na nakumbuka wewe mwenyewe hata kazi saa hii umewacha kazi, umebakia tu na nguvu kidogo ya kuhandle kesi ndogo ndogo kama za kuku. For now kwanza tulia kwanza. Utakuwa unaelezewa venye utafanya. Wewe ndio utakuwa unapangwa sasa. Sababu ile kazi kubwa kubwa umeshaacha. Au vipi guys? Nimemaliza.
Eh, Jackson uko na shida na mimi we?
Huyu jamaa ako na nini? Haya. So guys,
DCIO, uliwaambia, oh sorry, our very able judge, one minute nimuulize DCIO kitu. Uliwaambia hapo kwa Shosho Wendo ya kwamba walete bili ya hosi ama?
Amesema saa hii hapa, saa hii tu hapa.
Hebu sikiza. Jackson umeongea, hebu nyamaza niongee. Uko na personal issues nani wewe? Anyway, mimi nimefika pale
Ngoja DCIO, ngoja, wacha judge, ngoja judge aongee guys. Ngojeni judge aongee. Thank you. Judge, karibu.
Mimi hata sikuwa najua kama mko live. Siku hizi sijui kwa nini sipati notification. So tulikuwa mahali hapo, kulikuwa ni Shosho Wendo amekuwa amefungua live. Nimekuja mwisho mwisho, DCI alikuwa hapo juu. Sikuwa najua ile kitu inaongelewa, sikusikia mambo ya ugonjwa, nimesikia kinauka wako hapo, nikasikia wanataka DCIO, DCIO naye ameng'ang'ana, Felix nitafute, nitafute, nitafute. So nimekuja hapa nikuje nisikize, unaelewa? So hata sijui nini inaendelea, so nimeshangaa sana saizi Shosh ako mgonjwa, lakini what I know DCI alikuwa hapo juu na anasema atafutwe, sijui wa connect Shosh and everything.
kenye ime happen.
So nikaona hapo kinauka wanashambulia huyu, namwambia wasimuone kwa Shosh. So sijui nafuatilia tu nisikize sikize what is going on guys. Nani Lady J, thank you. Wacha ni mute hapa.
Okay, what happened? Mimi nilipata wakichangisha, nimeelezea ilikuwa inazumiwa kwa live ingine. Then wakaniambia DCIO unafanya nini huku na Shosho ni mgonjwa? Nyinyi na Lady J kuna kitu mmefanya ku make sure Shosho ako sawa. Mi nikashtuka jo, I thought ni Shosho ako live na amelala kwa kiti. Nikafikiria yeye ndio ako live, nikajipata kwa hiyo live. So wakati niliona oh, kumbe ni kuzumiwa, nikamwambia poleni, I thought ni Shosho ako live. So akaniambia ako live. Nikaenda sasa kwa live ya Shosho nikawapata, nikawasalimia, wakaniambia DCIO Shosho ni mgonjwa, amepewa dawa. Nani alisema alienda chemist akapewa madawa, lakini yeye haoni kama dawa za chemist ni mzuri, it is good at least kama anaweza pimwa aone kama ako poa, ndio at least apewe dawa. So mchango ilikuwa inaendelea, nikaambiwa mchango inafanya nini, inaendelea. Na hata nikaulizwa nani Lady J ako wapi na ako Kenya na J fika. Mimi nikasema Lady J amekuwa busy akipeleka mtoi shule but atakuja, naelewa. So nikawaambia guys, sisi wenye tuko hapa sisi wote mpaka juries wenye tuko hapa sisi wote, what do you think solution ni nini? Because kama ni chemist ameenda na nikawaambia guys, sisi wenye tuko hapa Windrose
So Windros, mute please. Windros, mute please. Mute.
wote, kama Shosho anapelekwa OC, kama kuna any means ile nani juu Felo ndio ako hapo, kama kuna means, kama ni gari ama nini, apelekwe OC, ndio kama kutakuwa na hospital bill, watu wa sasa wafanye nini, waendelee kuchanga, atatumia hiyo 3000 yenye washachanga, apelekwe OC apimwe, ndio tujue shida ni gani. Kwa sasa watu wanachanga na hatujui, watu wanaitisha ati target ni ngapi na hatujui hata shida ni wapi. So it was just my opinion, Shosho apelekwe OC apimwe, ndio tujue bill ni ngapi, ndio watu waendelee kuchanga. That's what happened. So sijui mtu anakuja hapa kuniingilia na mambo zingine, I don't understand. Ah ah.
Can I talk? Now, I can now reply you now. Thank you so much. DCIO, The reason why jana ulishindwa na kazi ya kufuatilia huyu kijana wa jana ni kwa sababu hauna uwezo.
Maliza mambo ya jana na turudishe nyuma Jackson, please.
Unaonielewa? Twende polepole, nataka tu nikupeleke polepole, nataka tu nivumilie tu, utanielewa kwa sababu nimeona haujanielewa. Watu wenye wako comment section wamenielewa isipokuwa tu wewe. Sasa nataka tu nitumie mfano wa James alafu sasa ndio nikujibu. Na si ati na kupiga vita na hiyo. Wewe jana, yani according to vile ambavyo ulikuwa una handle kesi kubwa ikakushinda, inamaanisha haukuwa na ujuzi wa kuhandle hiyo kesi kwa sababu ilikushinda. Sasa wacha turudi kwa Shosho Nyarwendo. Wewe unajua wakati Shosho Nyarwendo anaenda live, do you know huwa anatengeneza pesa? Are you aware of that? Na kama umesahau ni sawa, tutakuelewa. Aya, another thing, wakati Lady Jacqueline alisaidia Shosho wa Nyarwendo aka make sure Shosho wa Nyarwendo ako na simu, ako na stima na akampatia paka manager. Muliona jinsi ambavyo pesa zilikuwa zimechangwa pale nyingi. Huyu Lady J ndio alipeana the way forward vile Shosho atakuwa anaingia live. Shosho awe anapumzika, anaingia live siku kadhaa, anapumzika siku kadhaa. Huyu ni Shosho na ni mzee, na huyu Shosho familia yake waliona aingiange live usiku na mchana. Huyu Shosho halali vizuri. Unajua huyu Shosho anaweza kuwa hata anagonjeka kwa sababu ya fatigue, anaingianga live kila siku kutengeneza pesa kwa sababu ya tamaa. Sasa kama Shosho ameenda akagonjeka, Lady Jacqueline anakujania wapi? Shosho kama ni mgonjwa na mmepigiwa simu mkaulizwa Shosho ni mgonjwa, are you aware of that? Nyinyi mnafaa tu kupiga simu huko, muongee na manager, mumwambie ni aje, peleka Shosho hospitali bila hapa watu kujua. Shosho akishafika sasa, huyo jamaa ndiye atakuwa na rekodi video huko akipost kwa akaunti ya Shosho, wale followers wenye alipewangwa sasa, wenye wanamfuatilia, unaona wale organic followers watamsaidia.
Shosho ni gani? Manager wa Shosho ni nani?
Lakini sasa wewe unakuja kuleta story ya kuchanga pesa hapa, na unajua sasa tunajaribu kutibu zile vidonda ambazo zimesababishwa na wewe. Hii shida yote nakwambia lady,
Ulize, unaongea kitu hujui wewe. Manager wa Shosho ni nani? Si utuambie. Ni nani manager wa Shosho?
my friend Colin, nini huyo kijana mwenye ako nini, huyo Felo ndiye ana control Shosho na account yake.
Oh,
You don't know that?
okay. Huyo ndio Lady J alimchagua kama manager wa Shosho.
Si yeye ndiye alichaguliwa na familia, my friend, ikasemekana atakuwa nalipwa after wamemaliza show, atakuwa nalipwa how many percent kila siku.
Sasa oneni, huyu mtu ajui kenye anasema guys.
Guys, we've been following this life. Wacha kutubeba ujinga.
Huyu mtu ajui kenye anasema.
Huyo jamaa analipwa.
We, nani Jackson?
Manager tena long time.
Yes.
Jackson, Felo alienda kitambo.
Huyu mtu ajui kenye anasema.
Felo alienda kitambo.
Ajui kitu anasema huyu.
Please.
Ah,
Felo alienda kitambo.
Kama Felo alienda kitambo, sikiza DCIO, kama Felo alienda kitambo, then
Get yourself. Felo alienda kitambo. Ah, na wewe ulikuwa unaongea nini?
inamaanisha hiyo familia ikule ujeuri wake, hiyo familia ikule ujeuri wake.
Ngoja wewe mute kwanza. We mute kwanza.
Wacha kuingiza mambo ya Shosho hapa, unakuja kushikanisha na Lady Jacqueline, my friend.
Ah, we mute kwanza juu ulikuwa unaongea juu ya Felo. Eh, we mute.
Tafadhali tafadhali, maadui wa Lady Jacqueline ni wengi.
Wewe unaongea juu ya Felo. Felo alienda kitambo. Achana na Felo.
Please, nakuomba, kama Felo walimfukuza wajipange huko, msiingilie tafadhali, please.
Acha kumention Felo hapa. Acha kumention Felo kwa hii live. Mimi
huyu ako na personal issues.
Please, nawaomba, mambo ya kuchanga hapa hakuna.
Mimi nilipata watu wakichangisha, unaniuliza nini wewe? Nilipata watu wakichangisha pesa, ni mimi nimeitisha pesa ichangishwe?
Lady Jacqueline, you don't drop this person because
Ewe, hebu acha issue zako, mimi na time yako.
well, aya,
LJ, naweza chukua mic niongee tu alafu ni drop if possible.
Jack, all right. Mi nilikuwa ninyamaze mpaka nipewe mic, lakini siwezi nyamaza. Ngoja kidogo, ngoja kidogo CBJ, ngoja kidogo ati udrop na wewe unakaanga hapa umeshinda hapa kwa hii live 24/7 mpaka idropiwe. Ngoja kidogo. What I was gonna say is this. I'm gonna say something na nita drop. Na nikishamaliza kusema nita drop. One first thing. DCIO, Lady Jacqueline doesn't have any responsibility upon you. Wewe ni mtu mkubwa. You can make your own decisions. Usikuja hapa ukituambia, oh, Lady Jacqueline, mimi ni mtoto we, ala kwetapka. You understand what I mean. What I said, you guys, is just that I'm, namwelewa. Sisi ni watu wote tumetoka nyumbani.
Translation. That's what I say. I'm not trying to bash you guys. So wachana na like we talk like umetoka kucha itengenezwe Nakuru, urudi uende uanze kufanya kazi yako Nairobi, alafu Cheryl, Sheli unaniambia Windrose ni mlevi, umeninunulia pombe. Alright, anyway, achana nayo. Tumetoka kukuchangia juzi, umesema unarudi Nairobi ufanye kazi yako. Enda ufanye kazi yako. Saizi tunakupata tena kotini. Jesus Christ. Yani mekastai, mekastai. I understand. Umelia usiku, ukaamka ukalia tena asubuhi. What the hell is wrong with you? Seriously, mimi nashangaa. Shida ile iko Kenya ni like seriously, I don't understand how we can help you at this point. So hata kama Lady Jacqueline atakuwa ameshinda na wewe, Lady Jacqueline run. Lady J, Queen, run. Run, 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 run for your life. Kwa sababu I don't understand this. Yani tume na tukakwambia vizuri tusikupate kwa hii koti tena, achana na hii kesi. Wewe umeshinda ukijirudia, ukijirudia, ukijirudia. Yani nataka kusikia ukijirudia. What the hell? Ati nyinyi mnaniambia ati mi nimelewa. Mi sijalewa, mi niko na hasira. Mimi saizi nikipata mtu sahii nitamrarua. Mi tulishakuambia na ulikataa, unakataa kupandisha watu wenye nakwambia ukweli jana kwa live yako. Wacha tukuinject hapa kwa live ya Lady J saa hii, wacha tukuinject hapa kwa live ya Lady J saa hii juu ulikuwa unakataa, unapandisha watu tu jana, kwa sababu ulikuwa unapandisha watu wenye unataka pesa, wenye wanakutumanishia pesa. You know what? I can send you even up to 30K, 40K, 50K, 80K, anything that you want. But I couldn't. Mi niliwatch your live, nilikuwa na, I was so sad. I was so fucking sad because I took you as my big sister. That's what I did. Lakini wewe ujelewi, enda enda kwanza ujipende ndo ukuje hapa. La, kotini. Achaneni na huyu mdemu, achana na yeye kabisa, hata si yeye run kotini, run. Achana na huyu mdemu kwa sababu the fuck, Jesus Christ.
Guys.
We talk to you today, we talk to you tomorrow, we talk to you ay, alafu unashinda hapa comment section, Lady J, comment section, Lady J. Lady J didn't do nothing, no shit to you. Mi wacha mi niende. This hayo you uski mega stoi amwaun en Kalenjin.
Windrose kakas, kakas, kakas my dear.
Nimekuambia kwa kale uski,
Kakas sawa.
you don't listen. No. Ngochanganun biik kolechin matin kekerin en kotini. Saizi tangu jana imiano wangu ikonye keyat kotini. Ay, Lady J, acha mi niende. Sorry guys. I think naleta hasira zangu. J, thank you. I appreciate you. I love you. Acha mi niende.
Sawa, kongoi Windrose.
What?
Ibirwa kumi.
This is not happening.
Ibirwa.
Ya, kama kuna mtu yoyote atataka kuongea, Winrose, kama kuna mtu mwingine atataka kuongea
Abirun simoit, abirun simoit kweli.
Ah, wacha niongee.
kabla mtu mwingine aongee.
Kumbe niko juu.
Okay, thank you. Ongea, ongea, ongea.
Haya, Jackson.
Aya, ngojeni niwaambie jirani, tumeona Shosho.
Okay.
Shosho alikuwa hapo live. Huyu DCI hata sijui ni nini anaongea. Alikuwa kwa live nyingine akafanya kuambiwa nani Shosho ni mgonjwa. Aya, akaenda. Yeye anakuja hapa kuambia ati ameenda huko sijui yani huyu kwenye akili yake huyu DCIO ni mchango tu yuko kwa kichwa chake, kwa sababu alipofika pale akuulizia, ndo huyo ashasema Shosho apelekwe private, bili iletwe, sijui nini na nini, badala aulize what's happening. Anyway, this is what happened.
Na mchango ilikuwa inaendelea please.
Shosho alikuwa mgonjwa for the last 5 days. Nimeongea na Shosho. Shosho mtoto wake ule kijana ambaye waliambia Felix aende, they will take over, pia ni mgonjwa very very sick, amelala kando na ule kijana mwingine ambaye anafanana na private hospital. Shosho amedungwa sindano mbili na amepewa dawa. So Felix nikamuuliza imekuwaje mpaka umefika kwa Shosho na the last time uliambiwa uondoke kwa Shosho? Akasema Cindy babe ndo amemwambia aende akamwangalie Shosho because Shosho walikuwa live na yeye, Shosho akilalamika akisema watu wamemtoroka, nobody is gifting her anymore, mpaka watoto wake wamemtoroka na yeye ni mgonjwa. Cindy akamwombea. So Felix ameniambia Cindy ndo amemwambia aende akamwambie akamwangalie Shosho, na because huyu Felix walikuwa wameenda mazishi na sio mbali kwa nani na kwao na kwa Shosho, akaenda akamtembelea Shosho na akapata kweli Shosho amepelekwa hospitali na ule kijana wake mdogo, wakaingia live. Wameingia live, mimi ndo nikauliza namba inapiniwa ni ya nani? Felix akasema ni ya Shosho. Ni nini inachangwa? Fruits. Walikuwa wanataka pesa za fruits. Kukatoka jamaa mwingine akasema Shosho amesema anataka samaki, so hiyo namba ilikuwa imewekwa Shosho achangiwe samaki na nini fruits, patia Shosho anything, kitu chochote. Felix ndo akapinio namba, but kusema ati sijui ati Shosho mambo ya pharmacy sijui atolewe kwa pharmacy, sijui DCI ametoka wapi na hiyo story, but Shosho ametibiwa, ako na dawa nyingi sana, nimezionyeshwa hizo dawa, so hivyo ndo iko. Huyu akuja kusema sijui yani amekimbilia tu hapo ndo watu wachange ndo aeke gari mafuta akimbie huko.
Guys, ambie Felo akuja hapa aseme what happened. Mi nilipata watu wanachanga guys. Lakini you are lying.
Watu lakini alikuwa hawachangi za kupelekwa hospitali.
Nilipata watu wakichanga.
Wewe huwa ni mshindani kama mshipa watu, wewe utakangi kusikia.
DCIO anadanganya. DCIO anadanganya. Mbona sasa anadanganya hivyo jamani?
Yes, mi nilikuwa pale one minute,
Na usilemee DCIO sana.
Changa.
nilikuwa pale one minute hiyo live mpaka watu wakisema Lady Jacqueline ameblock watu wengi sana.
Hey.
Nikaangalia block list, hakuna mtu ameblokiwa.
Have nothing to do with michango guys, mseme ukweli guys. Mi nilipata ikichangwa.
Lakini wewe venye unaelezea ati mchango ilikuwa ni Shosho apelekwe hospitali, huku uliza umedakia Shosho ashapelekwa hospitali. Haya mambo za chemist zimetoka wapi?
Tekena, just one second.
Felix amenielezea dawa ako nazo alipewa kwa chemist.
Ile ya chemist ni Felix after ulitoka DCIO, one second, one second. Sekena, after udrop, Felix ndiye alikuja akasema ati si private hospital Shosho alipelekwa. Shosho alipelekwa kwa kuna jina aliita na mwenyewe akatranslate akasema ni chemist. Unaona? Ndiye hata kuna msichana akapanda hapa akasema, Felix, mlisema kwamba mlipeleka Shosho private hospital, mbona sasa mmebadilisha ikawa ati ni chemist alienda?
Haya,
Unajua, ndio mtu mwingine hata hapo akasema ah, unajua hao watu wa nyumbani hao wazee wakienda nini, hata chemist wanadhani ni private hospital.
sasa ngoja nikwambie CBJ, walimpeleka Shosho private hospital, wakaandikiwa dawa, wakaenda chemist kununua dawa.
Unaona, so that's maybe why.
Umeelewa?
Basi nani Felix basi hapo ndiye alikuja akasema maurongo because yeye After mlitoka, yeye alisema ni chemist, hata wakaweka hizo madawa. And I remember there was somebody on the guest mpaka akasema jina yake ni Dr. Somebody. Ndiye akasema hizo madawa mmeandika hapo, tumeona ni madawa za kifua, but all this time yenye Shosho amekuwa hapo hatujamsikia hata kama anakohoa.
Hospitali.
Akawa anamuinterview akasema, "Shosho, una feel aje? Unasikia ni kama unakohoa?" Ndio hapo sasa Shosho akasema hata nimeanza kufeel a bit better. Unajua jana nilikuwa mbaya, lakini saa hizi nimeanza kusikia nafuu.
Mm.
So hiyo chemist ni nani? Felo ndiye amesema, na amesema after ushatoka, ye mwenyewe akasema, ndio walipomquestion wakasema, si mlisema ni private hospital?
Guys, guys, guys.
Wakasema ati unajua watu wazee wakiendanga chemist bado wataita tu ni hospitali, lakini si hospitali, ni chemist. Hapo ndio hiyo maneno ya chemist mimi nilisikia.
Okay, so guys, can we CBJ, sorry, sorry everyone.
Yes, elezea vizuri vile niliingia, what I did because this.
DCIO, DCIO. Kama mnisikii jamani, DCIO na get Felix here. Mtu mwenye ako na namba yake anaweza mpigia akuje.
Aya, mi naweza shuka sasa,
Ili Sakena unaweza kaa hapo kwa sababu ulikuwa huko tafadhali.
Hapana, usishuke, umesema uongo. Hata Jackson usishuke.
DCIO, stop kindly. You're too much as well sometimes. Ai, po. Hata wewe uko too much saa zingine. Ai. Aya, so if we can actually get Felix here, it would actually help. Tafadhali guys, anyone who has his number, mpigie, muombe tafadhali akuje. I've shared the live with the Shosho. But yeah, anyway,
lakini Lady Jacqueline, huyo shosho ni mgonjwa tu cha ukweli. She's sick, honestly, ni mgonjwa. Ameongea Kijaluo akasema for the last 5 days amekuwa mgonjwa, alienda hospitali akadungwa sindano mbili na akatonesha hizo dawa.
yeah.
Lakini unajua mi I wanted to know Felix amefika hapo aje, ndio hizo maswali nilikuwa namuuliza. Nikamuuliza Felix kama yeye ndo alimpeleka hospitali, akasema hapana, ni mtoto wake. Nikamwambia tuletee mtoto wake, nikaongea na mtoto wake nikamuuliza na yule kijana mwingine yuko wapi, wakasema ni mgonjwa sana. Kwanza wamesema huyo kijana mwingine yule mkubwa yuko very sick, yuko kwa hiyo nyumba yake next door.
Uh-huh.
Hata sikutaka kusema twende tumuone, unaona hiyo nayo itakuwa too much information, haituhusu, si unaona?
Mm-hmm.
So nikaachana tu nayo na shosho akasema kulikuwa na kijana mmoja very supportive hapo akasema guys, tuchangieni shosho.
Mm-hmm.
Hata sio Felix ameitisha mchango hiyo, nao pia nitawaambia. Huyo kijana alipanda guest akasema shosho ako na dawa atibiwe, tumsukume na inaitwaje na fruits na za chakula hivyo. Na mi nikamaliza hapo na nikatoka nikawashukia mimi wakasema nitumeka kitu, nikasema hapana, mimi nitanunua sweta na socks na nitanunua wakienda dukani. Huyo Felix aende dukani nilipe nini, bibi ya bradhangu alipe direct, kuna vile wanalipa huko, Mr.
Okay.
nunua fruits ama nini.
Naelewa, naelewa. So Famous Prince, hebu tupigia Felix simu, pigia Felix simu tafadhali, wacha kurequest kuja juu.
Nikasema
The person we need here is Felix, or even Shosho herself, na account yake ili tumsikize.
Famous Prince, unaambiwa upandishe Famous Prince.
Hata
Lady Jacqueline, ninaweza shukia mtu aki, I don't think I have anything else to say.
now you've talked about something that I wanted to clarification on. Kuna kitu umetaja hapo juu ya sijui ati niliblock sijui watu.
Yeah. Yeah. Hiyo nayo nimekutetea.
Yeah.
Nimesema jua nilikuwa nimewekwa moderator, watu wamesema blocklist ni wengi waliblokiwa na Lady Jacqueline. Nikaangalia nikapata tu ni Wahindi wawili wale wa dance na nikawatoa block.
Ah, so lakini hiyo ilisemwa na comment section ama watu wa guest?
Yeah, ni comment section nawe.
Oh, so comment section walikuwa nadhani watu wamekuwa blocked.
Hakuna mtu ako blocked, walikuwa tu watu wawili, wajua wale Wahindi wa kudance. Na nikawaambia hata kama Lady Jacqueline pia naye ana mapungufu yake.
Eh, nawajua.
Koma kabila yangu, koma kabila yangu,
Ha?
sitaki uresist hapa.
Oh, we ni Muhindi, eh, nakumbuka we ni Muhindi. Naona hiyo picha yako ndio nakumbuka Guy Fafa.
Wale wa kudance, up me I dance. Bring kulikuwa tu block list ya watu wawili na nikawatoa.
Hapo ya dab nawajua, yeah.
Hakuna mtu amekublocked.
Ah, mtu amesema Sakena, you talked a lot.
Hata watu wa muted.
Watu wanakuuliza maswali comment section. The jury is asking you for questions.
Yuri, go on. Ehe.
Wanasema Sakena, you talked a lot.
Eh.
Jury, Up Windrose. Yeah, nitam up. So guys, Judge, how do we go about this? Considering somehow Shosho was somehow in our hands. Of course, tuliambiwa tumwache afanye vitu zake kivyake, but at least once in a while inafaa awe anarudi huku. Alafu more gifters I can spot her akija huku. What do you think, Judge?
Thank you very much. I think kuna jamaa mmoja ameongea vizuri sana hapa, anaitwa Jackson, right? I don't know why, kwa nini amedrop. First and foremost, we've not been checking kwa Shosh. Wewe nipatie dakika moja tutoe kwa hii kelele.
Point of correction, point of correction, Judge, I am just next to you. Thank you.
Yeah, thank you.
Yeah, actually.
Sikuwa nimemuona. Hebu nipatie dakika moja tu ni nini? Dakika moja tu ni
Lady Jacqueline,
Yes.
wacha nikwambie another thing I asked about you.
Yes. Yeah.
Niliuliza kijana wa Shosho kama toka ukanyage Kenya ushapigia simu kujua wanaendelea aje, akasema bado hujaipiga simu.
Yeah. Nimeingia tu Kenya juzi, bado sija settle. Hata mtoto sijamweka shule, amefanya tu interview juzi, anaanza shule Monday. Kwa hivyo sijashughulikia maneno ya mtu mwingine.
Ya hiyo nao niliuliza wakasema bado hawajakusikia.
Nashughulikia tu maneno zangu. Yeah, but that should really not be an issue because at the end of the day kama namuona Shosho, namuona kwake, naenda mpaka nyumbani, and that takes a long time for me to be able to do that.
Uwe mchukue umtreat umpeleke huko kwako wiki
Hapana, TikTokers wataongea
acheze na mtoto nawe.
TikTokers wataongea waishe. Anyway, Sakina, nikome.
Wewe si ni yule msee na wewe na huwa ujali.
Sasa mnanisikia vizuri eh? Can I talk now?
Yes, Judge. Yes, Judge. Check the mic.
So you ask me something. Hebu niulize tena.
Yeah, so I'm just wondering what is the way forward with Shosho, because
Yeah.
we need to know whether we can actually be bringing her back onto the platform and then she's going back, because walitolewa hapa na fujo, walitolewa hapa na vita na fujo, na sisi tukatolewa huko na fujo, vita yenye haikuwa inaisha.
Yes. I remember.
Akaunti zao zilikuwa zinaenda kuangushwa, hatukuwa tunakubaliwa huko.
Yeah, I remember. Yes.
I don't know if you remember, Judge.
Yeah. Yeah. I do remember.
So hata sisi tukasema, Shosho she's doing well, anaingia live. So I kept DCIO ndio nilimwambia aendelee kucheck on kina Shosho, bora wanakuja live iko sawa.
Yeah.
So now apparently tena the story is back, and I just wanted to hear your opinion on the way forward, please.
Ah, okay. So what? Okay. Guys, nikiendelea kukaa hivi TikTok, kwanza kabla nigusie, single day sisuluhishi kitu hapa kwa TikTok. Niko na press conference kama 200. Wameniroga leo, wamezika kuku, mkae mkijua hivyo. Anything that happens, mjue pale wa Gidola. Gidola kwa hapa. Mjue mimi naweza kuwa na mwenda zake.
Gigidola alikuwa hapa. Gigidola kuja juu.
Yes, nimerogwa pale kwa Gidola live live.
Gigidola kuja juu.
Live live and I don't take that one lightly. Anyway, let's go back to nini, to serious business. So, to be honest, Lady J, this is not a court right now. We are just discussing something, right?
Yes, Your Honor. Yes, Judge.
Yes, so it's a normal life. Kwanza ichukuliwe kama koti. So, maoni yangu ni kwamba to be honest, mimi mara yangu ya mwisho kuona Shosh Wanyarwendo ama Wawendo, sorry, ni hiyo wakati ambao tukiseparate from wewe na unajidistance from your platform na yeye because kulikuwa kuna siasa nyingi, so akacheza cheza tu machu wetu tatu nini na nini na nini. Felix tukamtoa pale, ikakuwa ni brothers, tukambakisha brothers pale na tukakubali everything. That is the last time. Now we've not been checking on Shosh. You guys have not been checking on Shosh, right?
Right now Shosh ameingia live leo. Leo vizuri sana. Ameingia live leo. Kumekuwa na alikuwa mgonjwa 5 days. Shosh, Felix, vijana wa Shosh wanajua kwamba uko Kenya, wanajua kwamba umekuwa ukiwa support, wanajua TikTok ni nini. They should have brought that at least, hata wakuambie ama waambie mtu wote, not necessarily hata wewe, walete waongee pale. Sisi kama sasa TikTok High Court, now I'm talking about TikTok High Court. Tunapoingilia mambo ya Shosh aletwa hapa, sijui Felix akuja hapa, tutakuwa tumedakia juu kwa juu kitu ambacho hatuna hakika nacho. I want to say this without fear ama bila kunini, bila kupendelea. Tutakuwa tumedakia personally, tutakuwa tumedakia vitu ambavyo tunaviona, tumesahau zile vitu ambazo zinatuleta, tunadakia content ya watu, unaelewa? Nimeenda pale wakinauka nani DCI alikuwa anakuwa mocked. I don't know why DCI haonagi akimokiwa na watu, akidharauliwa. DCI wewe ni msichana mnono, mrembo, uko na gari, you can do anything. Lakini sometimes unaenda mahali mpaka unadharaulika kabisa. There are some things you're not supposed to need. Unaelewa? Sisi tukichukua ile content pale, tuzo si ile content, ile mzigo kwamba oh, Shosha kuje juu alikuwa hapa, tutakuwa tumechukua. Wacha wewe msaidie kivyako, chukua team pink, sema tunataka kusimama na Shosh, wacha wale wafanye kila kitu, sisi tukuwe tuna chipin pale. Jiondoe katika mambo haya ya saa yote. Ni wewe Lady Jacqueline unaongelewa, ni wewe unaongelewa tu, ni wewe tu, kichochote kibaya ni wewe. Hii ni mtego ambayo umeingia kinauka. Hii ni mtego imeingia kina Kolo. Hii mtego imeingia kina Evans. Hii ni mtego imeingia a lot of people kina anaitwa nani huyo kijana Fred, mnamwitaje huyo kijana tulifukuza hapo kwa Shosh? Eva, what's the name guys?
Felix.
Anaitwa nani? Kijana nimekaa hapo.
Felix.
Felix. Hii ni mtego ambao utajiingisha pale ndani. Shosh ameenda hospitali, ametibiwa, ame nini? It doesn't make any sense. Wewe saa hizi nimesikia watu wakiulizana kule, tangu Lady Jacqueline aende amewahi pigia Shosh simu. Shosh na Jacqueline, acha tuzungumze ukweli. Shosh hana damu yoyote na Lady Jacqueline bwana. Shosh hana damu yoyote na mimi bwana. Nyinyi ambao mko mliangalia Shosh ya nyanya yangu ama nyanya ya mtu mwingine, tuacheni kubebesha watu mizigo ambayo hakuna. Unanielewa? So kama ile mzigo imechukuliwa pande ile ingine, Jacqueline, what you can do, let me call you that because hatuko koti. What you can do, my sister, it's only to support from afar. Basi kama unataka kuongelewa mambo yote negative, kuna watu kama sisi tukagi every time tunaongelewa negative. When will they see our good side? Because na naona sasa tutakuwa tuna force kwamba tunaletewa kitu fulani na sisi tunaleta. It was evident and you are there. Si ati kwamba uonagi vitu zingine, unasikia umeona pale, ni kwamba hautakikani pale. Wacha wapeleke ile wakati wewe utaona yes, hii ni wakati wangu mzuri wa kwenda kuona Shosh, utaenda. You cannot leave your things na ulikuwa unajua atakashawa Shosh ni mgonjwa nini na nini. Hii si mzigo yako, si mzigo yetu, unaelewa? Auka alikuwa ameambiwa aende akafungue live pale. Wacha wadili na hiyo. Shosh kama amepelekwa hospitali, that's it. Hiyo ndio maoni yangu Lady Jacqueline, naomba unichukie because mahali popote utakapoleta Shosh hapa itakuwa ni mchango. Mimi tumechoka na mchango, tumetukana na michango. I'm tired of us being associated, tunapataka percentage and I know very well I don't have that, I don't get nothing, nothing. You don't get nothing. Unanielewa? But again, hata ile siku hata wewe mwenyewe utakuwa na shida, watu watakuwa na kuruka kwa sababu hawatakuwa kuamini kila kitu unadakia dakia, na hii shida yote inaletwa na kuna jamaa ameongea, anaitwa Jackson, ameongea ukweli hapa, amesema hizo vitu zote huwa zinaletwa na mtu mwingine tofauti. You don't do your judgment. This shit hata to fight, sorry, this thing we are not supposed even to be talking. Ungelenga waende na vile atakavyoenda vile wataongelea waongelee kitu tofauti. DCI amekuja, DCI ni mtu hapa kotini, of course watajua direct hawa wametumwa na pale kotini.
Unaelewa? Because ni mtu ana associate na sisi, ni mtu anakuwa associated hapa hapa. So mimi kyangu ni maoni yangu kabisa. Wewe kuna maoni yako. Kuna maoni mengine. Tumechangia watu hapa. Sikudanganyi. Millions and millions. Kumenunua milioni mami, funguka macho. Because sasa na kwa kweli kumechangwa milioni kidogo tu, kumenunua milioni hapa. Watu kila mtu hata atakufa kila watu kitu kulingana na mwana wake, hata kufa hata kabisa, muone ni kaburi, lakini milioni ishafika hivi, arudi ainue mkono juu akwambie sisi mama. I'm telling you, let us be very wise with what we do. Let us now the criticisms is enough for us to build ourselves, tujijenge, as in kujijenga kimawazo. Let us not repeat the same mistakes ambazo tumekuwa tukifanya. Tuwezi sema sasa I wish I knew. Unaelewa? Wewe ukitaka ukachukua watu wa pink watakuweko, ila wakati wewe utaleta huyo Shosh, unasema Felix aleta kwa hii platform hapa ni cry baby. Tunaitwa Shosh ameambiwa utaingia tena usiwe mambo unajitoa.
Alafu
Sasa kule unasema ukisema husemi peke yake hapa, inataka hivyo. Unaelewa? Inasema kwa nzima, inasema watu wote ambao tunakuja kwa platform yako. Tunaona associate vipi pale nje. Hata ukielewi. Tunaona swali lingine wanakuambia ndio hapana, tumeblock. Hapana, sasa hivi tunatukana sisi. Aligeuza Kiswahili leo kama ulikuwa ni baby. Sikuamini kama mwanamke anaweza kugeuza kitu kama hicho. Amegeuza everything. Kumbe amekosana na hata haonekani hauzungumzi. Let us avoid things ambazo tunaweza kufanya. Please, wacha waendelee kule. Wewe ujulia Shosh Ali akukwambia ni mgonjwa, umejua kama sisi. Wewe chukua kama TikTok wenzako. That platform that wants to support Marekani changu ni watu wanatoka pale. Jua shapelekwa hospitali and everything. So that is what I can say, and I want to mute. Lakini ukumbuke wazi kwamba every time when deal is too good, think twice.
Haya, ngoja na mimi mic, jua nataka kupatia mtu mwingine nafasi. Juri wanasemekaniwa wao wapewa nafasi. Lady Jacqueline, mambo kweli na muli Shosho amekuwa hospitali, wewe achana naye, mtu mwingine amsaidie, maanake ukimchukua drama itakurejelea, na mimi ni mmoja wale ambao pia watakuanalyze. Unajua wewe unapenda kuanalyze pia, na nitakuanalyze.
No, unapenda kuni criticize, not to analyze. You don't analyze, you criticize.